Anaitwa Clement Mzize Walid. Yes, Clement Mzize ni miongoni mwa stori kubwa katika wiki hii. Gumzo limekuwa kubwa likimhusisha yeye Clement Mzize Walid, lakini pia Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso. Lakini zaidi kwa hivi karibuni ni Clement Mzize Walid, na gumzo lenyewe kwa mchezaji huyu wa Yanga, mchezaji huyu wa timu ya taifa Taifa Stars, amekuwa akihusishwa na uhamisho kwenda katika klabu mbalimbali na hasa Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco inayoongozwa na kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena. Inaelezwa kwamba Wydad Casablanca wamekuwa wakishawishi kila hali kwa klabu ya Yanga kuhakikisha wanampata mchezaji huyu. Mwingine anaweza kajiuliza, kwa nini Mzize? Kwa nini Wydad Casablanca wamekuwa wakigonga hodi mara kwa mara kutaka wampate Clement Mzize Walid? Lakini kabla hatujaendelea zaidi, nikukumbushe kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium, wataalam, wazee wa hizi kazi, kazi za kukutengenezea wewe madirisha, milango ya aluminium ya kiwango cha juu cha ubora. Lakini pia wanafanya finishing za jengo lako, hasa katika kutengeneza cabinets zile za kitchen kwa maana ya jikoni na nyinginezo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wanaweza kukufanyia shughuli hiyo, kukumalizia jengo lako mpaka kukukamilishia, alafu ukitalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanaweza kufikishia huduma popote pale ulipo nchini Tanzania na kwingineko. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo, ili kuona namna gani unaweza ukachangamkia fursa ya kupata huduma zao. Kwa nini pia Mzize Walid amekuwa akihusishwa na klabu kama Kaizer Chiefs ya kule katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, Orlando Pirates ya kule Afrika Kusini, lakini pia katika baadhi ya klabu kule nchini England ikiwamo klabu ya Watford. Kwa nini? Zipo sababu kadhaa, lakini mojawapo ni kuhusiana na Mzize mwenyewe. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wa safu ya ushambuliaji ya Yanga. Anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara kwenye mfumo wa Yanga wa baada ya golikipa, kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, kwa maana kwamba ule mfumo wa mamba wa Yanga, moja golikipa, walinzi wanne, viungo wawili, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Mzize anaweza kucheza hapa kama mshambuliaji kinara, lakini chini ya kocha Sead Ramovic amekuwa pia akitumika kama miongoni mwa hawa watatu, akitokea zaidi upande wa kushoto ama wa kulia. Lakini Clement Mzize Walid kwenye nafasi hii ambako ndani ya Yanga amekuwa akipata nafasi ya kucheza mara kwa mara, yeye amekuwa miongoni mwa wachezaji nyota ndani ya kikosi cha Yanga. Ni kwamba anapopata nafasi hasa katika msimu huu amekuwa akitendea haki nafasi anazopewa tangu alipokuwa kocha Miguel Gamondi, lakini sasa chini ya Sead Ramovic bado Mzize amekuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota, na anapopewa nafasi anaitumia kwa usahihi. Hilo kwa kiasi kikubwa unaweza kusema ni sababu mojawapo ya kuwatamanisha klabu nyingi kumhitaji Clement Mzize Walid. Umbile lake tunasema body morphology, kasi uwanjani ni miongoni mwa vile ambavyo vinashawishi makocha wengi kumhitaji. Mzize ni mzuri pia katika kupigania mipira pindi timu inapokuwa inafanya jukumu lile la kiulinzi baada ya kupokwa mpira. Ndiyo, kwa sababu uwanjani kuna majukumu mawili ya kushambulia na kuzuia. Timu inaposhambulia, yeye kama kiungo ushambuliaji, yeye kama mshambuliaji kinara, kulingana na kocha anavyompanga, Mzize hapo hakuna swali. Excellent. Lakini kwenye kuzuia pale timu imepoteza mpira, majukumu hayo Mzize ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana katika kutekeleza hilo. Lakini kingine ni juu ya umri wake. Iko hivi, Mzize alizaliwa Januari 7 mwaka 2004. Kwa lugha nyingine, hivi sasa ndio kwanza ana miaka 21. Yes. Lakini urefu wa Mzize ni around futi 6. Ni urefu sahihi kabisa kwa mchezaji wa nafasi anazocheza uwanjani. Lakini Mzize guu lake lenye nguvu zaidi, kulia. Mzize ukiangalia sifa hizi pamoja na umri wake wa miaka 21 inawahakikishia wale wanaomhitaji kama Yanga yenyewe ambayo imekuwa ikimng'ang'ania kwa kujua kwamba yeye ni rasilimali muhimu katika wachezaji wao, wakiwa wao ndio wamemkuza wenyewe kutoka katika kikosi chao cha vijana. Ni kwamba Mzize kuna uwezekano mkubwa akatumika miaka mingi, alimradi tu asipate injuries, asipate majeraha. Ni kwa sababu gani? Katika ligi kuu Tanzania bara amedhihirisha msimu huu kwamba yeye ni kwa nini ni miongoni mwa wachezaji bora ambao makocha wengi wanamhitaji, wakiwamo Wydad Casablanca kwa kocha Mokwena. Kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu tunatambua Yanga mpaka sasa wameshacheza mechi 15, mechi 15 katika ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2024-25. Kwenye mechi hizi 15 Mzize amecheza mechi 14. 14 kati ya 15 yatosha kuwa ushahidi kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao akiwa fiti mwalimu huwa anavutika, anashushika kumpanga mara kwa mara. Tena sio mwalimu, walimu hata Gamondi na sasa Ramovic. Mechi 14 kati ya 15 na amecheza kwa dakika 723 kwenye mechi hizi 14 alizocheza. Kwenye mechi hizi alizocheza Mzize kapiga mashuti, tunasema shots, kapiga mashuti 20. Kati ya 20 aliyopiga 14 yamelenga lango. Hapa tunapata kitu kingine, shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha. Mzize kwa msimu huu ameimarika sana, tunasema ile maturity kule, ukomavu umezidi kuongezeka kwa Mzize ambaye ingawa umri wake ni miaka 21. Kwa sababu gani? Kupiga mashuti 14 kati ya 20 yaliyolenga shabaha, manake shooting accuracy ni 70%, yani usahihi wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha. 14 chini 20 zidisha kwa 100. Mzize. Na nini kilichotokea? Akafunga mabao. Kafunga mabao 6 Mzize. Lakini hiyo haitoshi, katoa assists 3, 3 assists. Yes, ambayo matokeo yake amechangia mabao 9, tunasema goals contribution. Kachangia mabao 9, lakini Yanga tunatambua mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo, vinara wakiwa watani zao wa jadi Simba ambao wana pointi 40, wao wana pointi 39. Yanga ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko timu zote, imefunga mabao 32, 32 goals. Maana yake Mzize kuchangia mabao 9, kwa maana ya mabao 6 aliyofunga mwenyewe na assist 3, maana yake ni 9 kati ya 32, ukizidisha kwa 100 unagundua mchango wake wa mabao kwa Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ni 28% around. Hiki ni kiwango cha juu mno cha uchangiaji wa mabao kwa mchezaji mmoja, na hasa kwa nafasi yake yeye akitokea pembeni, akitokea kati, Clement Mzize Walid. Lakini ushahidi juu ya umuhimu wake ndani ya Yanga na kile anachokifanya kwa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara tatu mfululizo shachukua, ni kwamba hata katika michuano ambayo wametolewa hivi karibuni ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kwenye hatua ya makundi Mzize ameonyesha kiwango cha juu mno na pengine kuongeza matamanio kwa klabu hizo zinazomhitaji kama Wydad ya kule Morocco na nyinginezo. Ni kwa sababu gani? Kwenye hatua makundi wakiwa kwenye kundi A, tunatambua Yanga walikuwa na TP Mazembe, Yanga na Al Hilal Omdurman, Yanga pamoja na MC Alger ya Algeria. Kwenye mechi sita za hatua ya makundi, mechi sita, Mzize amecheza mechi 4 kati ya 6. Dakika alizocheza uwanjani, dakika time amecheza muda amecheza kwa dakika 315. Kwa dakika hizo alizocheza Mzize uwanjani ndizo amedhihirisha namna gani yeye ni mchezaji muhimu sana ndani ya Yanga. Kwa sababu gani? Kwenye majukumu ya kushambulia, kwenye majukumu ya kumiliki mpira, kote alikuwa vizuri. Mzize amegusa mipira, tunasema touches. Kagusa mipira mara 174. Halafu akatoa pasi. Pasi alizotoa Mzize ni pasi 101, na katika hizi zilizofika kwa usahihi ni pasi 75, ambayo ni around passing accuracy, usahihi wa kufika pasi wa 75%, kwa sababu pasi 75 kati ya 101 zimefika. Huyu ni Clement Mzize Walid. Lakini katika kuwapo kwake nini amefanya? Amepiga mashuti, tunasema shots. Kapiga mashuti 13 Mzize katika mechi hizo nne kwa dakika hizo zilizotoka kuzieleza. Mashuti matano amelenga lango, akafunga goli, tunasema goals, kafunga mabao mawili Mzize. Unaweza ukaona. Na miongoni mwa mabao aliyofunga lilikuwa ndio goli bora la wiki la CAF. Yanga dhidi ya TP Mazembe hapo kwa Mkapa wakishinda 3-1, alifunga bao zuri sana, shuti kali iliyokwenda moja kwa moja wavuna kumshinda golikipa Aliu Badara Fati wa TP Mazembe. Ilikuwa bao zuri sana. Lakini Mzize kwa performance yake hii, mbali na nyinginezo kwenye eneo la kushambulia, likamfanya awe miongoni mwa wachezaji bora wa wiki ya 5 ya hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika wachezaji 11 bora, yeye alikuwa ni miongoni mwao kwenye kikosi, lakini akawa ndiye mchezaji bora kuliko wachezaji wote zaidi ya 300 kutoka katika klabu 16 kwenye hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 24-25. Mzize. Lakini hapa tunazungumza kwenye jukumu lake la kushambulia. Pindi timu inapopoteza mpira, pale katika kupigania mipira, Mzize was excellent. Alikuwa mzuri sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Ni kwa sababu gani nasema msimu huu? Kwa sababu kwa Yanga alishahitimisha baada ya kukosa nafasi ya kufuzu kwa hatua inayofuata ya robo finali. Walioenda ni Al Hilal Omdurman ya Sudan pamoja na MC Alger. Wao na TP Mazembe wameishia kwenye hatua ya makundi. Sasa kwenye jukumu la kupigania mpira baada ya kuupoteza, Mzize Tunasema ball recovery, kunyang'anya mipira kutoka kwa himaya ya wapinzani kuja kwenye Yanga, amefanya mara 14 kwa mafanikio. Mzize licha ya hayo amepigania mipira ya juu, tunasema aerial duels, mipira ya juu. Mzize kapigania mipira 11, kati ya hiyo 8 kafanikiwa. Unaweza ukaona jinsi alivyokuwa na kiwango cha juu cha kupigania mipira ya juu, akitumia vyema umbile lake, akitumia vyema urefu wake wa futi 6. Lakini mipira ya chini, ground duels, Mzize ingawa amecheza mechi 4 tu, ingawa amecheza kwa dakika 315 tu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, amepigania mipira 40, kati ya hiyo mipira 19 kafanikiwa Mzize, ambao utaona total duels, mapambano ya kupigania mpira dhidi ya wapinzani, amepigania mara 51, kati ya hayo mara 27 amefanikiwa, kwa maana 8 za mipira ya juu, 19 mipira ya chini. Hiki ni kiwango cha juu mno cha kupigania mipira kwa mchezaji wa nafasi yake. Hiyo haitoshi. Mzize kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling ni kuingia uvunguni mwa wapinzani, kucheza mpira bila kusababisha madhara. Mzize amefanya tackling kwa mafanikio mara 6. Mzize kuna kitu kinaitwa interception, kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana mmoja kwa mwingine. Anatumia maarifa, anafanya anticipation, makadirio mazuri na kuuwahi mpira kabla ya kufika kwa mchezaji mwingine wa upinzani pindi wanapasiana. Mzize amefanya interception kwa mafanikio mara moja, lakini clearances, kuosha mpira, kuutoa katika eneo hatarishi, Mzize amefanya clearances 2 kwa mafanikio, yeye akiwa anatekeleza jukumu la kuzuia. Lakini pale anapobidi, Mzize hucheza faulo za kimbinu ili timu yake isishambuliwe, isikumbane na counter attack, mashambulizi ya kushtukiza. Ni kivipi wanapopoteza mpira katika eneo la mwisho? Manake kule nyuma kwenye eneo lao la kuzuia, umbile la kiulinzi linaweza likawa limesambaratika kwa sababu wao ndio wanamiliki mpira. Wapinzani wakipiga mipira mirefu ya ghafla inaweza kusababishia madhara. Kwa sababu hiyo, wanapofanya shinikizo la juu, high pressing kule kule juu, Mzize ni mzuri sana katika eneo hilo na kucheza faulo za kimbinu wakati mwingine ili kuwezesha yeye na wenzake kurejea katika umbile lao la kiulinzi kwa usahihi. Sasa kwa kufanya hivyo, Mzize faulo amecheza 5, amechezewa 5. Unaweza ukaona namna gani ambavyo hujitoa kafara kwa ajili ya kuinusuru timu yake isikumbane na mashambulizi ya kushtukiza. Huyu ni Clement Mzize Walid. Unaweza ukaona zipo sababu nyingi, lakini mojawapo au baadhi ya sababu hizo zinazofanya avutie makocha wa timu nyingi ni haya aliyotoka kueleza. Mzuri katika majukumu ya kushambulia, yeye kama kiungo ushambuliaji, yeye kama mshambuliaji kinara, lakini mzuri pia katika kuzuia kama nilivyotoka kuthibitisha. Lakini umri wake miaka 21 unashawishi sana, pamoja na body morphology, umbile lake. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats, na kukumbusha kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule ambayo mchipo wake ni Kiingereza. Kila mwaka vijana wake wanapohitimu mitihani ya taifa darasa la 7 wote hufaulu, tena hufaulu kwa kiwango cha juu mno. Unapotaka kijana wako apate elimu bora na malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ya kuifikiria ni shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ada yao ni nafuu sana na tena hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kuona namna gani kijana wako anaweza kajiunga na shule hii kwa elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana tu na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data.